Sikukuu ya wapendanao ni sikukuu ambayo huadhimishwa kila ifikapo tarehe 14 Februari ya kila mwaka. Ni moja ya siku maarufu duniani ambayo wote wanaoisherehekea hutumia mwanya huo kurejesha, kuboresha au kuonyesha mapenzi yao kwa wapendao. Maandiko mengi katika machapisho na tovuti mbalimbali zinaelezea sikukuu hii kuwa ilianzia takriban miaka 2000 iliyopita. Hii ikiwa ni karne ya tatu huko Roma. Muasisi wa Valentine Day alikuwa Mtakatifu Valentinus ambaye kwa kipindi hicho alikuwa ni padri tu na baadaye alikuja kuheshimika zaidi duniani kama mtakatifu na maono yake yakatunzwa kwenye mioyo ya Warumi kabla ya kusambaa duniani. Hadithi za vitabu, machapisho na makala mbalimbali duniani kote zinamtaja kasari wa zama hizo Claudius wa pili kuwa ndiye chachu ya Valentine Day kusambaa duniani. Hadi sasa umewafahamu watu wawili walioko nyuma ya siku hii ya wapendanao. Bila shaka unajiuliza, ilikuwaje watu hawa wawili wanatajwa wote kuwa sababu ya uwepo wa Valentine? Sasa tulia, agiza kahawa na kipande cha kashata, kazi ya kuburudisha ngoma za masikio yako niachie. Naitwa Tagato James Tagato. Mnamo karne ya tatu dola ya Rumi ilikuwa kwenye vita na mataifa jirani, na kama ilivyo kwa mataifa mengi, nchi hiyo ilihitaji askari shupavu ili kulipigania taifa dhidi ya watesi wake. Hapa ndipo mtawala Claudius wa pili alipokuja na mtazamo huu kwamba askari kijana asiyeoa ndiye shupavu zaidi. Claudius wa pili aliamini kuwa wajibu wa kwanza kwa mwanaume wa nchi yake ilikuwa ni vita. Hivyo akafutilia mbali ndoa, na hapa ndipo wanaume wote wa Rumi wakawa na vimada tu na haikuruhusiwa kuoa abadan. Lilikuwa ni jambo zito na gumu kukubali, lakini kwa nguvu ya mamlaka aliyokuwa nayo mtawala wa dola ya Rumi, wewe ni nani hata usikubali kutekeleza maamuzi haya ya mkuu, japo ilikuwa ni ngumu kumeza? Aliyejifanya kichwa ngumu, jela ndiyo makao yake mapya ya kudumu. Katika sintofahamu hii ndipo alipojitokeza kasisi mmoja wa kanisa Katoliki aliyeitwa Padri Valentinus ama Valentine. Huyu alikuwa ni moja ya vichwa ngumu waliokaidi agizo la Claudius wa pili. Basi aliendelea kufungisha ndoa kwa waumini wake japo kwa usiri mkubwa. Mtawala alipofikishiwa taarifa hii, aliamuru Valentinus ama Valentine kukamatwa kisha kunyongwa hadi kufa. Wakati akiwa gerezani bado alikuwa akitembelewa na vijana wengi sana ambao walipata huduma yake wakati akiwa uraiani. Kabla ya hukumu yake ya kuachanishwa mwili na roho yake, alitokea kumpenda binti mmoja ambaye alimwandikia ujumbe mzuri wa mapenzi na mwisho akamalizia kwa kuandika "From your Valentine." Mwisho wa barua hii ndiyo linatajwa wazo la siku ya wapendanao lilipoanzia kabla ya kuchipuka, kuota na kuenea duniani kote. Utamaduni wa kutumiana ujumbe wa kimapenzi na mwisho kumalizia na maneno matatu "From your Valentine", ikimaanisha kutoka kwa Valentine wako, ukaanza kwa jamii yote ya Warumi, hasa mara baada ya binti yule ambaye vitabu vingi havijamtambua aliposambaza ujumbe huo na kuwavutia wengi, hasa waliokuwa wakimpenda Father Valentine. Hata Valentine alipouawa alitambulika kama mfia dini kwa kujitolea kwake kutetea waumini wake wafunge ndoa badala ya kufanya zinaa, hasa ukizingatia kuwa Biblia inasema kila mwanamume awe na mke wake mwenyewe na kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe. Baada ya kuondoshwa duniani kikatili, taarifa za My Valentine zilienea duniani kote, hususani makanisa, kisha kupokelewa na watu wasio na imani ya Kikristo. Makanisa yalianza kuienzi kumbukumbu iliyoachwa na Mtakatifu Valentine, huku wasio na imani hiyo ya kidini walienda mbali na mafundisho hayo, wakibadili mtazamo kwa kutoka nje ya makanisa na kuingiza dhana ya Valentine inahusu hata wasio ndani ya ndoa, ili mradi tu watu wawe wanapendana.
Hii ni miongoni mwa simulizi muhimu maarufu zaidi duniani, lakini haimaanishi kuwa hii ndiyo simulizi pekee inayoelezea uwepo wa Valentine. Simulizi nyingine zinadai kuwa kwa asili sherehe hii ni ya kipagani iliyoanzia mjini Roma, Italia, ikaingia kuwa ya dini na hata hivi sasa imekuwa ya kibiashara. Wafanyabiashara wamekuwa wakiitumia siku hii kufanya biashara huria. Inaelezwa kuwa biashara za vyakula na mapambo, dhahabu na chocolate hushamiri siku ya Valentine. Kumbukumbu zinaeleza kuwa Warumi wa kale waliisherehekea siku ya tarehe 13, 14 na 15 ya mwezi Februari kwa matambiko mbalimbali yenye lengo la kutafuta uzazi kwa jina la siku ya Lupercalia. Wanyama wa kila aina walichinjwa, ambapo vijana wa kiume walijipakaza damu zao na kubeba mikia ya wanyama hao huku wakiwa utupu na kufukuzana na wasichana wakiwapiga migongoni kwa lengo la kukuza rutuba ya uzazi. Hata hivyo, Kristo ulipoanza kuiteka Roma, sherehe hizi ziliingizwa ndani ya mafunzo ya dini. Kwa mfano, kuna simulizi inayoeleza kuwa Valentine alikuwa kasisi wa mji wa Interamna, kwa sasa ukijulikana kama Terni. Mnamo mwaka 197 kabla ya Kristo, kasisi huyo aliuawa na viongozi wa kijamii kutokana na misimamo yake ya dini ya Kikristo, na inaaminika alikufa siku ya Februari 14. Mnamo mwaka 496 kabla ya Kristo, Papa wa wakati huo Gelasius, kwa kuvutiwa na wimbi la sherehe ya siku ya Valentine, akaamua kwamba kila Februari 14 iwe ni siku ya sherehe ya Kikristo kwa ajili ya kumwadhimisha Mtakatifu Valentine. Utaratibu wa kutumiana kadi za mapenzi ulianza rasmi mwaka 1847 jijini London wakati shughuli za uchapishaji ziliporahisika. Katikati ya miaka 1980, makampuni ya madini na biashara nyinginezo yalianza kuiteka nyara sherehe za Valentine kwa kuhamasisha watu kununua bidhaa zao. Utaratibu huu umeendelea hadi sasa ambapo wateja wanashawishiwa kununua bidhaa huku wakiahidiwa punguzo la bei kupitia mgongo wa Valentine. Leo nimeona tuishie hapa, lakini kupitia ukurasa wa comment hapo chini, hebu tuambie wewe historia hipi imekusisimua zaidi? Endelea kujumuika nasi kwenye Daily News Digital. Kama hujasubscribe fanya hivyo, lakini like na kucomment video zetu mbalimbali ambazo tunakuwekea. Mimi naitwa Tagato James Tagato.